Kaunti ya Mombasa, ikiwa ni maandamano ya tarehe 12 mwezi wa Julai.
Maandamano!
Sasa leo ni mchezo wa paka na panya. Wakiingia huku
Kimbi kimbi.
Please mheshimiwa, maandamano tuachane nayo sana.
Katiba yetu inaturuhusu tupiketi.
Kufanya nini wakati Wakenya wana njaa?
Walikuwa wanamandana.
Sisi ni watu wa amani na sisi tumesema kwamba tutaweka amani Mombasa.
Upande wangu wa kulia ninao maafisa wa usalama, upande wa kushoto wapo waandamanaji ambao kwa sasa wamesimama tu sehemu walipo
kuandamana
mpaka kieleweke,
kupeperusha kilio chao wakisema ya kwamba uchumi umeendelea kupanda hapa nchini.
Sisi kama Wakenya tunaongozwa na sheria.
Hali ya maisha imekuwa ngumu kwa mwananchi.
Tunataka ku raise our voice to the government kwa mambo ambayo yametukwaza kama Wakenya.
Hao wanatumia polisi, polisi ambao hata mahali pa kukaa pia hawana.
And I read my declaration very well.
Huku vitoa machozi ikiwa tayari vimerushwa tena kwa mara ya pili. Vitoa machozi vimeweza kurejeshwa kwa maafisa wa usalama, huku waandamanaji wakizidi kuokota vitoa machozi.
Sasa ilikuwa tufike saa 6, lakini tutawasumbua mpaka jioni.
Hii ni mara ya tatu, na kama unavyoona gari limeweza kurudi tena, huku wakiwa wanajitayarisha kurusha vitoa machozi.
Unatazama Anisa TV.